Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris atafuatiwa na Mheshimiwa Rehema Juma Migira. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Lakini na mimi nitumie nafasi hii vile vile na kukupongeza kwa uthubutu kwa jambo ambalo liko ndani ya moyo wako na uhitaji wako. Kubwa zaidi, sisi kama wabunge wako wenzako tuko nyuma yako na tunaendelea kukuombea Mungu katika dini mbalimbali, Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha hiyo azma na taifa liendelee kung'ara kupitia wewe. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha katika maeneo mbalimbali. Sisi wabunge ni mashuhuda toka tumeanza kupitisha bajeti hapa za wizara mbalimbali, kila wizara iliyopitishwa kuna mambo makubwa yamefanyika. Na katika hili hata katika wizara ya nishati kuna mambo makubwa. Trilioni 3 na point sio jambo mdogo, ni jambo kubwa ambalo linahitaji uthubutu mkubwa na Mheshimiwa Rais amefanya. Sasa hivi kazi kubwa iko kwa ndugu yangu tu Januari kuhakikisha kwamba fedha hii inayokuja ikafanya yale matokeo ambayo yanatakiwa kwa Watanzania. Tumie nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, management ya wizara, lakini na watendaji kupitia taasisi zote REA, TANESCO, EWURA na kwingineko kwa kazi kubwa ambayo imenifanya, lakini kwa bajeti ambayo imekuja mbele ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii vile vile kutoa pongezi kwa meneja wangu wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro Engineer Fadhili, lakini meneja wa TANESCO wa wilaya ya Morogoro kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini vile pongezi ziende kwa mkandarasi Makini Strategic International Services ambaye ndio amefanya kazi kubwa ya kufanya kazi ya kupeleka umeme wa REA katika halmashauri ya Morogoro. Mheshimiwa Spika, alipewa vijiji 84, tunapozungumza sasa hivi vijiji vyote 84 vinawaka. Tuna kila sababu ya kupongeza katika hili. Lakini kubwa zaidi ni kuombe Mheshimiwa Waziri, bado kuna vijiji vitano ambavyo vilikuwa havipo katika ule mkataba, mkandarasi ameongezewa, tayari ameshakwenda site, anachosubiri nadhani ni kuanza kazi. Niombe katika zile kilomita mbili mbili ambazo tumeongezewa, nikuombe mfanye kwa haraka, mkandarasi huyu yuko idle, apewe hiyo kazi afanye ili tumalize kama vile ilani ilivyosema mpaka kufikia 23 tukamilishe vijiji vyote nchini. Kwetu sisi Morogoro tunaamini tutakuwa tumekamilisha. Nikupongeze sana mheshimiwa. Nitumie nafasi hii vile vile kukuomba katika swala la kwenda kwenye vitongoji, bado tuna changamoto kubwa, vitongoji ni vingi, tunakushukuru kwa hivyo 15, lakini nikuombe angalia uwezekano mwingine wa kuhakikisha kwamba umeme unawafikia Watanzania. Watanzania wana hamu kubwa ya umeme na umeme ni nishati kubwa sana ambayo yenye uhitaji mkubwa kwa Tanzania. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, angalia namna gani. Tunakushukuru kwa hiyo 15 kwa sababu tuna kila sababu ya kuanza kushukuru kwa kile tulichopata, lakini tunahitaji vingine utusaidie. Lakini tumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kumuomba Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati. Kuna uhitaji mkubwa katika TANESCO, uhitaji wa magari na watumishi. Naomba wasaidieni watumishi wa TANESCO mkoa wa Morogoro wapate magari mapya ili waweze kufanya kazi. Kuna vyanzo vikubwa vitatu vya Kihansi, Kidatu, lakini tunakwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini mkoa ni mkubwa, wana uhitaji mkubwa, wanahitaji wa utumishi, lakini vitendea kazi. Ni kuombe katika unapokuja kuwind uone jinsi gani ya kuwasaidia. Lakini tumie nafasi vile vile tu Mheshimiwa Spika kumwomba ndugu yangu Januari kwenye hili swala vinasaba, hebu tuliache lilipotulia, tusianze mambo mengine mapya. Ninachojua nyuma kulikuwa na changamoto nyingi, lakini tupoingia kwenye TBS changamoto zilizokuwepo tunahitaji serikali kuisaidia TBS. TBS ni kampuni ya serikali, TBS ina utaalamu mkubwa, inafanya mambo makubwa katika nchi. Kwa hiyo ni kuombe libakie hapo hapo, hatutaki kwenda kwingine, kwa sababu tukienda kwingine tunaenda kwenda kuanza kufua makaburi ambayo hayana sababu, Mheshimiwa Spika. Lakini nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kupongeza jitihada za dhati za Mheshimiwa Rais anazofanya katika kuendeleza bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere Mheshimiwa Rais alipolichukua lilikuwa kwenye wastani wa asilimia 30 32. Lakini leo tunapozungumza mpaka kufikia April tumefikia almost asilimia 88. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii ameifanya. Lakini ombi langu kwa wizara na hasa kwako ndugu yangu Januari, ndani ya mradi ule kuna kitu kinaitwa CCR, ambayo CCR ile toka mradi umeanza mpaka unafikia asilimia hiyo hakuna fedha yote iliyokwenda katika halmashauri ya Morogoro vijijini au halmashauri ya Rufiji.
Nikuombe katika bunge tulilopita ambapo tulikuwa tunapitisha mpango wa budget, kulikuwa kunasemekana fedha ile inatakiwa ipelekwe Tanga, fedha ile inatakiwa ipelekwe Dodoma, fedha ile inatakiwa ipelekwe Kigoma na fedha ile iende Lindi. Nikuombe, fedha ile ni ya watu wa Morogoro, ni haki ya watu wa Morogoro. Tunaitaka watu wa Morogoro. Tuna shida nyingi wana Morogoro ambazo kupitia fedha hii tunaamini tutaweza kuzitatua au kusaidia serikali kufikia katika yale maendeleo tunayotaka. Sasa kama swala ni kujenga chuo hicho cha TEHAMA ambacho mnadhani wataalamu mnakifaa, kijengwe Morogoro au kijengwe Pwani, kwa sababu tuna maeneo makubwa ya kuweza kufanya jambo hilo. Lakini vile vile Morogoro juzi tuliletewa kupitia TAMISEMI kwamba tupeleke mahitaji yetu kwenye swala la afya. Tumefanya na yako TAMISEMI, tunaomba yaheshimiwe. Lakini bado kuna swala la elimu, kwa sababu katika mradi huu fedha sasa zinakwenda kwenye elimu, zinakwenda kwenye afya. Morogoro kama Morogoro kiwilaya ina halmashauri mbili. Wenzetu mjini wana VETA, sisi halmashauri ya Morogoro vijijini hatuna VETA. Tunahitaji VETA, tunahitaji high school, tunahitaji mabweni kutokana na jiografia ambayo tunaishi. Kwa hivyo nikuombe Mheshimiwa Spika, ndugu waziri anapokuja ku wind up aje na jambo la kutueleza wana Morogoro na wana Pwani. Najua jambo hili Mchengerwa hawezi kulisema, yuko kwenye cabinet. Je, tufanye nini kupata haki zetu hizo ambazo ni haki ya kikatiba na haki ya kimkataba? Mara ya kwanza mlipeleka Dodoma kujenga uwanja, mkandarasi kakataa kwa sababu anajua CCR ile ni ya Morogoro na Pwani. Sasa hivi kama mtapeleka huko, manake tunazidi kuchelewesha fedha ile, mnazidi kuchelewesha maendeleo kwa Morogoro na kwa Pwani. Kwa hivi nikuombe sana, najua wewe ni kijana makini na bahati nzuri umekulia Morogoro, unaijua Morogoro, unajua shida za wana Morogoro, na kuomba simama kuhakikisha kwamba haki ya wana Morogoro ya CCR na Pwani inabaki katika maeneo husika. Mheshimiwa Spika, sitaki kusema maneno mengi, najua Januari ni mchapakazi, Januari anajua kazi. Sasa nakuomba tu utapokuja, sitaki kushika shilingi yako, lakini nataka tu unipe majibu hayo, na jioni baadaye mimi ni profesa, unajua nataka tukutane baadaye ili nikupe furaha na wewe ukafurahi baada ya budget. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.